Ni Kakwale TV.
25 unapata wajumbe nane. Kila chama cha siasa lazima kiwe na kundi maalum la kina mama nane nane, waende wakagombea ile nafasi. Ukimaliza hiyo ya kina mama, ukatoa wenye viti wa vitongoji, ukatoa mwenyekiti wa kijiji, unakwenda kutafuta nafasi ya kundi mchanganyiko. Sasa kama ni nafasi 15, kama ni nafasi 13, kila chama kisimamishe watu 13.
13.
Mwisho wa siku hii manispaa peke yake inatakiwa kuwa na kila chama kisimamishe watu 1520. Kila chama kisimamishe wagombea 1520.
20.
Sasa hii ni manispaa. Ukienda vijijini, mimi nina vijiji 114 halmashauri ya wilaya, ile halmashauri ya wilaya kule Sumbawanga. Wanasema Sumbawanga DC.
Sumbawanga DC.
Vijiji 114. Kila chama lazima kisimamishe wenye viti wa vijiji 114. Nina vitongoji 494. Kila chama lazima kisimamishe watu 494. Sijui tunaelewana hapo?
Tuko pamoja.
Au ni wenye viti wa vitongoji. Ukimaliza wenye viti wa vitongoji, ukija hapo kwenye vijiji 114, kila chama kiwe na wajumbe wa kundi la kina mama nane kila kijiji. Unafanya nane mara 114. Unaitafuta hivyo, unavitafuta hivyo nini vinaitwa? Unavitafuta, unatafuta idadi ya watu wanaotoka kwenye kila chama kilichoweka katika hao kina mama, kundi la watu maalum, kina mama viti maalum. Ukimaliza hiyo, unatoa wale wenye viti wa vitongoji 494, unakuja unatafuta. Ukishatoa kina mama, umetoa wenye viti wa vijiji, inalobaki unatafuta kundi mchanganyiko, unawapata tena. Kila chama kinatakiwa kusimamisha watu wangapi kwenye kila kijiji, kila kijiji. Kwa hiyo kazi ya vyama vya siasa ilikuwa ni hiyo. Vyama vya siasa vilikuwa vina wajibu wa kwenda kutafuta wapiga kura na kutafuta wagombea ndani ya chama ambao sasa watakwenda kuomba ridhaa kwa wananchi baada ya kuwa wamechukua fomu, na wakishachukua zile fomu ndio wanakuja huku tena wanadhaminiwa na vyama vyao vya siasa.
Wagombea ndani ya chama.
Kwa hiyo hili ni zoezi la kwanza. Kwa hiyo hawa wananchi wanatakiwa waende wakawasikiliza watu niliowataja kwa idadi hiyo kwenye vitongoji vyao, kwenye vijiji vyao, kwenye mitaa yao. Mwisho wa siku tupate kiongozi bora atakayepigiwa kura tarehe 27. Zoezi la pili, baada ya kuwasikiliza wale watu na kuwabaini sera zao, zoezi la pili sasa ni tarehe 27 wananchi kujitokeza kwenda kuchagua kiongozi bora miongoni mwa viongozi bora waliojitokeza kwenda kuchaguliwa au kupigiwa kura na Watanzania ili waje kuwa viongozi watakaoshirikiana nao kuleta maendeleo.
Naam.
Na tukio la tatu ambalo nimekuja kulizungumzia leo ni wananchi sasa kukubaliana na matokeo yatakayotangazwa baada ya kuwa wao wamejitokeza kwenda kuwapigia kura, kwa sababu kwenye kura hizi hakuna habari ya draw kama Yanga na Simba au Yanga na Azam. Huku kuna mtu kushindwa na kushinda. Sasa mahaba yako lazima uyastahimili, kwa sababu unaweza ukawa na mahaba na mtu, kumbe hakuwa chaguo la watu, na kumbe Mungu hajamtaka yeye awe kiongozi kwa wakati huo. Lazima tustahimiliane, lazima tuwe na subira. Kwa hiyo ndio nimekuja kuambia, mimi wajibu wangu mkuu wa wilaya ni kuhakikisha usalama wao na mali zao viko salama muda wote.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari, matukio, michezo na burudani kila siku kutoka Kakwale TV, bofya neno subscribe kisha alama ya kengele usikose.